You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Kwa majina naitwa Hamisi Nyawa Mwero. Mimi kama kiongozi katika Kwale County kuhusiana na mambo ya ulemavu wa ngozi. I'm the target champion for person with albinism. Tumeanzisha mashirika kule. Kama tuko na shirika inaitwa Kwale Albinism Network, na leo ilikuwa ni siku ya kusherehekea watu wanaoishi na ulemavu duniani. Sisi tunaiambia serikali, tunashukuru kwa sababu tunapata mafuta, na katika inclusive tunaona watu wameajiriwa na serikali za gatuzi ya Mombasa na wengine ya Kwale, na pia tunahimiza katika hizi gatuzi zote mbili tuje tupate pia mawaziri na kama CS watu wenye ulemavu, kwa sababu wakiwa katika hiyo nyanja itakuwa ni vizuri sana kututetea sisi wenyewe, lakini kama hakuna mtu wetu katika hizo field, basi ni ngumu sisi kusaidika. Mostly challenges ambazo ndo tunazopitia kama watu wa Coast Region, huku kuna jua, huku kuna jua sana. Sasa hii jua inahitaji kwa mtu mwenye anaishi na ulemavu wa ngozi apate sunscreen lotion. Sunscreen lotion asipopata mtu anapatwa na skin cancer, ambayo sasa ndo kigezo ambacho kinamaliza watu wengi wanaoishi na ulemavu wa ngozi katika coastal region and the entire of the Kenya. So hii mambo wakati hii inapatikana mafuta, lakini at times kuna challenge katika hiyo mambo na procurement. Haya mafuta sometimes inachukua muda sana kufikia wananchi huku, na akifika akiwa katika hizo hospitals watu wengine wanatoka mbali. Sasa kukuja katika hizo hospitals za serikali inakuwa pia ni challenge. Ukiangalia sisi watu wa Kwale, kuna watu wanaishi huko vijijini. Sasa kutoka hapo kuenda mpaka either Kwale Hospital ama aende Msambweni Hospital, anahitaji kupata transport. So tunaomba pia serikali iweze kuwatembelea hawa watu katika to the grassroots level, whereby wanaweza mobilize na hawa community health workers, haya mafuta yaweze kuwafikia at the village level. Kwa sababu bila haya mafuta watu wetu watakuwa wanaangamia sana. Hizi stories za skin cancer ziko nyingi na ni to come up with both wakuje katika on board waweze kufanya hii skin cancer iwe tunaimaliza kabisa.
Okay, sasa ukisema haya mafuta na yale ambayo mnapaka kwenye mwili au what type, ndo like sunscreen au?
Haya mafuta ambayo tunaongelea ni sunscreen lotion ambayo iko specific unique, ambayo kuna ile capacity ya 50 plus na kuna ingine ya 30 ya watoto. So katika watu wanaishi mwambao wa pwani, the coastal region in fraternity, tunahitaji ile 50 plus kwa sababu huku jua ni jingi sana.
Okay. Na kitu kingine labda ambao mnapokea kutoka kwa serikali licha na mafuta?
Licha na mafuta, katika serikali kuna wale watu wanaishi na disability, mostly wale severe disability wanapokea ile pesa ya Uwezo Fund au pesa inaitwa Inua Jamii. Kuna hiyo pesa inapokea. Mbali na hiyo pia wanahitajika waungane katika groups wapate hizi pesa zinakuja katika Uwezo Fund katika ofisi ya Women Rep. Lakini hizi pesa na hizi tenda zinaongelewa katika watu wanaoishi na ulemavu wakiwa katika na company wanapata tenders, but the reality to the ground ni kwamba hizi tenders hazipewi wao watu wanaoishi na ulemavu, hizi companies. So unapata katika county level wanaongea hizi story kwamba watu wanafaa wapate hizi tenders, lakini in reality tenders wanapeana kujuana. Also I'm public servant. I thank God I've been employed by the Kwale County as an inspectorate officer katika Kwale County. So I talk to the naongea kile kitu ambacho nakijua kabisa. Na mimi ni mlengwa na pia niko na CBO ambayo iko katika Kwale ambao tunaendeleza katika kupigania haki zetu na kufanya hamasa katika Kwale County, na Mungu akijalia tutaenda kaunti zingine kutetea. Mostly tuna sisi kama CBO, we have the gadgets za kufanya screening, so tunafanya screening wenyewe, tunaenda ground na pesa kidogo ambayo tunapata kwa donors, tunaenda ground tunafanyia watu screening tukiwa na daktari ambao wameemployiwa na serikali. Tunatumia daktari mmoja anaitwa Joash Matunda wa Coast General, na pia kupitia mikakati iliyofanyika katika Kwale County tunashukuru Her Excellency Madam Fatuma Achani. Now we have four dermatologists in Kwale County. Na also in inclusive we appreciate His Excellency ambao sahi ni waziri Bwana Salim Mugala Mvurya ameajiri watu with albinism katika department ya inspectorate ambayo public servant we have two of us. Kuna mwingine ameingia sahi katika board. So Kwale County katika hizi ngazi za chini tunashukuru tumeajiriwa.
Okay.
Pia katika procurement kuko na mtu wetu pale na is a big person, a senior anaitwa Mangale Ndambo. Department ya hizi mambo na birth certificates na mambo na ID katika national level pia kuna kijana wetu pale ameajiriwa upande wa ID, na upande wa lands pia kuna kijana wetu ameajiriwa pale mambo na title, kuhusiana na mambo na title deed. So it's a big big up, but still we don't have the key figures. Mawaziri ambao wanachaguliwa katika hizi bunge hakuna mtu wetu. Kwale County we lack representative of person living with disability. Imekuwa hii ni awamu nyingine ya serikali imeingia, lakini hakuna mtu wetu wa kurepresent. Hizi field zingine hatuna shida, tunashukuru tumeajiriwa. Lakini County Assembly ya Kwale, mimi kama mfanyikazi pia nailaumu kiupande mwingine, kwa sababu hakuna mtu wetu wa kurepresent. Na hii Kenya kama hakuna mtu wako pale mbele, you can't, hakuna mwingine anaweza kutetea, ni nyinyi wenyewe tujitetee. Sasa sisi tunahimiza Her Excellency Madam Fatuma Achani ambao ni boss wangu na namshukuru kabisa ameniajiri, lakini asukume hii bunge as executive department, isukume hii bunge next general election tupate our representative of person living with disability. Haimaanishi ni person with albinism, ije iwe ni other but a type of disability. Na katika mawaziri wake anawaajiri mama na muomba pia alenge watu wanaoishi na uwezo maalum, atuajiri pale. We have the capacity, we can make it. Mimi kwa department yangu nafanya kazi na hakuna mahali nimezembea kazi. So kama mimi naweza, kwa nini kusiwekwe waziri pale? Anaweza kuwa we have the capacity, we have brains.
Yes.
Sisi tunaweza fanya Kwale tu change.
Yeah.
Tukianza kusaidia mambo na albinism, Kwale hatukuwa na dermatology, lakini kupitia msukumo ambao tumeuweka kama viongozi na ile group tuko nayo pale, tunashukuru sahi Kwale we have 4 dermatologists in both sub counties. In Matuba we have one, Kinango kuna daktari mmoja, Samburu kuna Kinango ambao ni imeclude Samburu, Msambweni tuko na moja na Lungalunga. Pia tunamshukuru gavana wetu Madam Fatuma Achani ameweka for the first time in the history we have ecology department. Ecology department ina deal na skin cancer, mambo ya cancers. Tunashukuru katika hiyo push tuko na hiyo department ambayo itatusaidia sana. Yeah.
Asante sana. Asante sana.
Thank you so much. Thank you so much.
Wacha tusikize na huku.
Yeah.
Sijui watatuambia na wao wametokea kaunti gani ama lolote.
Okay.
Asante.
Haya, mimi naitwa Edwin Ashuma. Nimetokea kaunti ya Mombasa, sub county ya Nyali.
Okay.
Naam.
Ehe, shughuli ya leo.
Na shughuli ya leo imekuwa nzuri. Tumefurahia, imekuwa nzuri. Tumeona representative ambao ni mzuri. Japo rafiki yangu governor sikumuona, nitarajia sana aweko leo.
Yeah.
Lakini tunashukuru kwa kuwa alikuwa represented vizuri na sisi tuko sawa.
Mko sawa.
Mimi mwenyewe ni representative wa persons with disability Kongowea Ward katika shirika la Shofco.
Naam.
Unajua Shofco pia imekuja ni shirika lingine linashughulikia community, na waliona ni bora pia kuwa na representation ya persons with disability, and I was chosen na tunaendelea vizuri.
Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Ya, sawa kidogo tu. Mimi kwa majina naitwa Salim Jeffa Chiboya. Mimi ni mkaaji wa Mombasa County na naikubali tu sherehe ya leo ya Albinism Day. Mungu azidi kuwafanikisha na kuwapa nguvu na imani wa hisani ambao kwamba wameenda kufanikisha jambo hili. Mengi yashaongelewa, tuna appreciate this nani.
Asante sana, asante sana.